Mwambia mtu aje hapa sasa hivi mapema afanye shughuli zake. Kafungia tu mbuzi hapa huyu kijana. Yaani hawa vijana sasa hivi ni wana shida kuhusu kupata kuona. Wakija hapo utasikia mzee tuna shida, tuna nini, nikiwakatalia saa ingine wanasema ndio maana nataka nitafute house boy moja hivi wa maana aje kufanya hii mambo. Na hii yote kwa sababu ya mke wangu ndio anaoneaga huruma. Mimi sitaki kabisa mambo haya. Utakuja kuwaleta hata watu waje kuangalia shamba, unaona shamba lina majani, lina nini, hamna chochote kilichopandwa, mvua zinanyesha. Unamwambia afike mpaka kule basi atalime. Tangu juzi ananiambia mzee atakuja hivi na hivi. Yaani amekuwa ni kijana mbabaifu, mbabaifu. Yaani sielewi hata vijana wana shida gani. Wanakuja hapa wana shida, unajaribu kuwasaidia kama mzee wao, lakini unaona saa nyingine basi bora hata upate nguvu ufanye wewe mwenyewe. Kumbe bado kuna majani huku, yani mbuzi tu hapo ni wamefungwa. Taweka sawa hata mimi nije kidogo nione kweli. Kuni hizi nimemwambia kusanya akapeleke kule store, hajapeleka. Mke wangu ndo anataka haya mambo yani nani hawa vijana. Mimi namwambia hawa vijana sio wafanyaji kazi. Wewe wape wasaidie, ndo haya mambo haya.
Habari yako?
Salama. Yaani nimefika hapa tangu asubuhi na kutizama haupo. Hisani yangu wewe kukupa mimi kazi, unakuja unaniambia una shida kwa hisani yangu na kukubalia, naona kama kijana una shida, lakini tangu nimefika sikuelewi. Naona mbuzi tu hapa wamefungiwa, wanaweza wakadhuriwa, wakafanyaje, sehemu chafu. Nimekwambia nina wageni, nataka nije kuonesha hili shamba, kuna sehemu nyingine nataka niuze. Lolote la kunieleza, umekaa tu kimya unanitizama, bosi habari yako na kujibu salama, wewe unakaa tu unaniangalia. Huna hata lolote la kuniambia. Unaweza kuniambia shida gani iliyokufanya mpaka uje sasa hivi kazini? Uko sawa kweli?
Kama bosi.
Hebu leta kwanza hilo jembe. Maana unaona kama hizi kazi sasa nataka nifanye mimi.
Samehe. Umechelewa nilipofika ni kazini. Unajua nyumbani nina matatizo mengi sana yananichanganya. Mwanamke ananisumbua, watoto, familia, ila mpaka
Kwanza kitu cha kwanza ufahamu. Yaani unajua hicho ulichoniambia mpaka hata na nguvu zenyewe napo pia zimeisha. Yaani una matatizo
ndiyo bosi wangu. Yaani acha, yaani nyumbani familia.
nyumbani, familia iko sawa. Kwanza kitu cha kwanza nataka kwanza ufahamu kitu kimoja. Kwa sababu unajua nilikuwa nimekasirika sana, lakini kwa jinsi ulivyoniambia kama una matatizo, yaani tena mpaka nimeishiwa nguvu. Kwa sababu hii kazi kwanza inataka utulivu. Utulivu wa kichwa, utulivu wa moyo, utulivu wa akili.
Hivyo hivyo bosi wangu, hata hakusema.
Alafu jinsi unavyotumia nguvu nyingi kunielezea ina maana kweli.
Ndio.
Unajua kuna kitu ambacho nyie vijana wengi sana mfahamu.
Ndio bosi.
Unajua hawa wanawake mnaokaa nao wengi wao mmekuwa ni wanawake tu kwa sababu mnapendana, ndio maana mnaishi nao. Yaani hamjajua au hamjatembelea katika ile theory inayosema kwamba mwanamke unatakiwa uishi naye kwa akili. Yaani mpende lakini ishi naye kwa akili. Matatizo ya familia yanaweza kasababishwa na mwanamke. Lakini napo pia utulivu wa familia napo pia unaweza kusababishwa na mwanamke.
Kweli sasa
At the same time, hata wewe kukupa hii kazi ni huruma ya huyu mwanamke ambaye ni mimi mke wangu.
ndio. Sasa
Kwa ndio maana unavyoniambia hivi ni kama matatizo ambayo yanarelate kwa pamoja. Alafu sisi wanaume nikwambie, nikushauri. Ondoka nayo hii leo ama kama unaweza iache hapa hapa. Lakini hiyo nakupa mwanangu. Ishi kwa kubalance. Mbalansie mwanamke wako. Yaani usimpende sana, usimchukie sana. Kuwa wa saizi ya kati. Lakini mpende katika nafsi yako. Yaani usimuoneshe kama unampenda sana, kama unamchukia sana. Alafu fanya vitu hivi. Ishi maisha precise, yani maisha yako halisia. Ishi maisha ya kumpendeza Mungu.
Alafu tafuta amani katika nafsi yako. Kile ambacho kinakunyima amani katika nafsi yako, achana nacho. Kila siku katika maisha, panga mahesabu ya kuishi na mke wako kwa akili. Yaani kila siku akuone wewe mpya. Sijui unanielewa? Alafu kitu kingine katika familia inatakiwa uishi kila siku akuone mpya. Yaani leo akikuona ujue mbona leo kaamka hivi. Alafu ifike pahala, weka siri katika moyo wako. Alafu weka na mipaka. Ukifanya hivyo, familia haitokupa shida, mke hatokupa shida, watoto hatokupa shida. Alafu kitu kingine, mheshimu na jirani yako. Sasa kusanya hizi kuni, maliza kule kwenye ile njia, lima vizuri, weka sawa, kusanya kusanya haya majani ambayo yalooza, weka katika kule tulipopanda yale mahindi kule hivyo.
Ndio bosi.
Umesikia? Ishi kama nilivyokuambia. Haya, kute kila kitu kipo sawa.
Sawa bosi bwana. Nashukuru bosi. Asante bosi.